Ukienda kwenye sherehe usiende na njaa zako, beba heshima, pakua chakula kama mtu mwenye akili, sio unaunda kuku kwenye sahani moja, maana paja lipo, kidari kipo, miguu ipo, firigisi zipo, shingo ipo, yaani kuku mzima yuko hapo, mpaka wale watu ambao wanakusavu wanakuuliza can we, yaani wanakuuliza tukuongeze sahani, maana umechukua soda umeweka mfukoni, umechukua juisi umeweka hapa, umechukua sio kitu gani, sahani unatembea mpaka vitu vinamwagika, alafu watu wanasema Maranatha. Wanakula hawa, wanakuja kumsalimia bishop, tulikuwa kwenye sherehe na Wakristo wako walikuwepo. Unajiuliza kwa nini Wakristo wangu? Kumbe sahani. Kuna clip moja ilikuwa inatembea mtandaoni, watu walinishambulia wakasema sasa hiyo imetufanya tunashindwa kupakua vyakula sana kwenye sherehe. Niliwaambia ukitaka kujua mtu ni masikini au sio masikini, angalia namna anavyopakua chakula, itakujulisha huyu ni masikini. Ukiona mtu kajaza nini, ujue huyu ni masikini huyu. Kwa sababu masikini akivipata analiambia tumbo, tumebahatika leo, tusifanye mzaha, kula paka, kwa sababu hatuna uhakika kama tutavipata tena. Anaweka vyakula, lakini tajiri wala anaweka kidogo tu, kakipande kanini, ongeza ya enough. Kwa sababu gani? Anajua nyumbani nitavikuta, kesho kutwa nitakula kila. Lakini sisi ambao huna uhakika wa soda, hatukiwa kwenye sherehe, upande huu, huku, maana anahisi kama zinaisha.